Sauti ya Meki Mchane na hii ni Mecky TV. Subscribe channel yetu kwa movie kali zaidi. Njoo WhatsApp pia kwa namba yangu ya 0789 102 915, ni cheki hapo ni kuadi kwenye group letu. Movie yetu inaanza hapa. Dada huyo anaitwa Martha, anashushwa kwenye taxi hapa akiingia kwenye makazi yake mapya ambayo huku amekuja kwa ajili ya kozi maalum. Majibizano yake na dereva hapo, anataka kuongezewa hela. Martha anasema usinitanie mia yangu holambi ngo. Aisee, noma sana. Ndio huyu sasa ameingia kwenye apartment hii ambayo alilipia na mama yake anampigia simu. Martha anamjuza kuwa ndo nafika hapa na hii sehemu ni nzuri sana, nimeipenda mno. Mama anasema Mungu ni mwema, niliogopa usije kufika huko alafu usiipende hiyo nyumba. Na angalia hapo sasa majirani zako upate japo mmoja, maana changamoto hutokea, usikose mtu wa kukusaidia. Martha anasema mama, sipendi mazoea mimi, hebu ngoja nitakupigia. Kubabake, show inaanza tu siku ya kwanza usiku. Kuna chuma kipo chumba cha jirani hapa kinapiga mziki huo baraa. Huyu anaitwa Walex, yeye ni msanii lakini pia producer. Hivi usiku kama huu anautumia kufanya mazoezi na kurekodi ngoma zake. Bibie Martha huku sasa makelele mpaka yamemwamsha, anasema nini hiki jamani, nyumba hii siku ya kwanza tu ndo makelele hivi? Huku Alex haelewi, yeye anaendelea tu kurekodi. Martha akaona isiwe tabu, ngoja nimfuate huyu. Alex anasikia mlango unagongwa usiku huu, anashangaa kwani hajui kama kuna mgeni hapa jirani yake. Nani ananitafuta muda huu? Basi anafungua, anakutana na Martha huyu, na hapa amekunja uso kweli kweli. Anasema huu muda sio wa makelele, tunatakiwa kulala jamani. Alex anauliza kwani we nani? Martha anasema haina haja ya kunijua, we punguza tu sauti, na kama unataka kudance si ungeenda huko klabu. Du, Alex anashangaa huyu manzi vipi? Yaani mgeni hapa alafu anakuja kunizingua tena, sio sawa hii. Basi hapo ni majibizano tu, kila mtu anataka kujiona mbabe kweli. Siku ya kwanza tu hawa wanajibizana hivyo, kweli watakuwa marafiki hawa? Balaa tu. Chuma kimeingia ndani kikaendelea pale pale kilipoishia, noma sana. Huku Martha sasa anatukana tu, haha, aisee, hatari hii. Asubuhi hapa Walex anatangulia kutoka na Martha naye ndo huyo anakuja. Wanashangaa wamevaa sare, kumbe wote walikuwa kwenye mafunzo sehemu moja na hawakujua kama wanaenda sehemu moja. Walex anasema kumbe tunaenda sehemu moja, basi twende tuongozane. Martha anasema siwezi kuongozana na mtu mjinga mjinga ambaye usiku kucha anapiga kelele tu. Walex anasema basi isiwe shida, akasepa zake huyo. Siku nyingine tena hapa asubuhi mlango unagongwa. Martha anafungua, anakutana na mjomba hapa Walex. Anasema nimeamka mapema ni kuandalie breakfast hii. Martha anasema sijakuomba hata, ni wewe tu umeyataka. Anataka kuingia, anasema hapana, huruhusiwi kuingia kwenye chumba changu. Walex anasema sijui kwa nini unakuwa mkali hivyo na sijakukosea kitu. Alafu ujue wewe ni jirani hapa. Najitahidi kuonyesha ushirikiano lakini wewe hutaki. Hii sio sawa aisee. Ndugu yako huyo hapa yupo na mshikaji wake Freddy hapa. Na hapa wanarekodi challenge za wadada. Huyu Alex ngoma yake mpya anataka kuiachia soon. Martha anaingia pale, anakutana na mziki sasa kuanzia nje. Huku basi anawaka sana. Anaingia ndani hapa, anampigia dalali, anauliza uliniambia nini kuhusu hii nyumba? Huu sijui ndo mtoto wa mwenye apartment hizi, mbona ananitesa hapa kila siku? Staki mimi jamani, staki. Mbona usumbufu kila siku? Aisee, dada Martha tusema hajaamua kwenda na biti. Alex ni moja kati ya mtu poa tu, mbona ndugu yako hachoki hapa tena. Amegonga mlango. Martha anafungua, anakutana na chuma kimeleta zawadi hapa. Martha anasema nilisema sitaki mazoea. Jamaa anawaza hapa, huyu bibie yukoje? Lakini akionyesha upendo lakini hazingatii chochote. Anamwangalia tu jamaa, anapiga siasa, akaingia zake ndani. Du, noma sana. Jamaa anasafisha gari hapo leo. Martha kaja na rafiki yake huyo, na huyu mgeni anamsalimia mshikaji, anashangaa Martha ameuchuna tu. Ndio hao anapitiliza ndani huko. Shoga yake sasa huyu huku ndani amepagawa na mshikaji, anauliza Martha, huyo kaka ni jirani yako eh? Martha anasema hawezi kuwa jirani yangu huyu. Kwa nini sasa mkaka mzuri hivyo jamani unamwacha? He, kwani lazima tuwe marafiki jamani? Du, shoga yake anashindwa kuelewa Martha ana shida gani hapa. Huyu alishindwa kujizuia sasa, akaenda kumpa salamu tena. Basi hapo wanapiga story, ndo bibi anasema mimi ni msanii pia. Walex akasema mimi pia msanii, sikiliza mkwaju wangu huu nilikuwa na rekodi jana usiku. Martha anarudi sebeni, anakuta mtu hayupo, anaita wapi, hasikia hata sauti. Basi kutoka nje saa ngapi asimkute na Walex huku. Du, alimind sana, kwani alikuwa hataki mazoea na mshikaji wako hapa. Jamaa anasema tu huyu demu kweli jao, sasa nini anafanya hiki? Huku ndani Martha anasema we ni mgeni wangu, hutaki kuzurura tu ovyo huko nje. Shogake anasema sio sawa, lakini Martha anasema mimi ndo mwenyeji wako, sio kaa kwa kutulia hapa. Jamaa wako huyu hapa usiku tena amekuja kugonga mlango. Jamaa anasema Najua umenikataza kuja hapa usiku, lakini nitaka kukwambia ni birthday yangu leo, tuna party. Martha anasema sijajiandaa. Walex anasema hatutoki, ni hapa hapa ndani kwangu, nitakuwa na marafiki zangu. Martha anasema kwa hiyo ndo umeamua kuja kuniambia kuwa sitalala tena na makelele yenu, hivyo party hainihusu mimi na sitakuja. Basi jamaa naye akaamua kumpiga biti kwamba nakwambia kama hutakuja kwenye birthday yangu leo, jua tu sitashiriki jambo lolote la kwako na hapa usiniite nikusaidie chochote. Martha akasema sihitaji chochote kutoka kwako na sitakuita kwa lolote. Walex akasema ah, sawa tutaona sasa. Kubabake huku tayari kimewaka sasa. Watoto wakali wanaingia tu huku mziki ukipigwa sauti ya juu kabisa. Basi huku Martha hasira zinamjaa, anajaribu kila namna kujizuia lakini anaona kama siwezi. Martha ndiyo huyo anahangaika kwenye korido tu hizi, anatamani kuingia awazingue huko. Huku birthday boy amepewa challenge kwamba mchukue msichana yoyote hapa na mchape kisi tu. Du, jamaa anasema mbona kama mtihani huu? Wakati Walex anasimama, kumbe ndio muda Martha aliingia. Sasa Walex alikuwa maji pale, haelewi nani ni nani, saa ngapi asimkisi Martha hapa. Alikula banzi hilo mpaka chini, watu wote aa. Martha mwenyewe haelewi amefanya nini hiki, akaona ishakuwa noma sasa, akatoka haraka. Tukutane sasa sehemu inayofuata tuone penzi la hawa litafikia wapi. Vipi mwamba Walex huyu atatoboa kwa mtoto hapa? Mimi ni Mecky Mchane. Tukutane pia WhatsApp kwa namba hiyo hapo 0789 102 915. Ni cheki tu huko, tutazungumza mengi kwenye group letu, lakini pia tutashirikiana kwa kazi mbalimbali za movies huko. Asante.